Nimesikia mandugu zangu wameongea mambo ya ukabila hapa, na mimi nasema jameni, tukisema tulete ukabila Kenya, sisi kina mama tutaweza kweli? Imagine mwanaume akitoa mbegu yake, yeye inajiita jina yake, na wewe mama ukipokea inajiita jina yake. Kwa mfano wewe ni Mkalenjin, alafu umezaa mtoto Mkisii, alafu ukabila ikuje wanasema kila mtu arudi kwao. Nani anaenda na mtoto? Nani ataenda na mtoto? Hii mambo ya ukabila nyinyi mnakubali? Mnakubali? Mimi nataka sisi kama kina mama tukue mbele kukashifu mambo ya ukabila. Wale viongozi ambao wanataka kutuletea mambo ya ukabila tuwakataze kabisa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkenya vile mnaniona hivi. Mimi ni Mkalenjin, nimeolewa na Mluya. Sasa hapo ndasema mimi ni kabila gani? Mimi kuanzia hapa hivi kwa shingo kurudi chini, kwa sababu ndio iko na mali ya watoto na multiplication, mimi ni Mluya. Alafu hii kichwa yangu mimi ni Mkalenjin. Kwa hivyo mimi ni Mkenya, si ndio? Na mimi najua nimesikia wakisema hapa tuko na wamama kutoka Kericho wameolewa hapa. Na pia kuna vijana kutoka hapa wameoa huko, si ni kweli? Kwa hivyo nawaomba kina mama, mambo ya ukabila tukatae.